Msitu wa Mau mara kwa mara umezua masuala ya kuibua joto la kisiasa humu nchini. Kinara wa upinzani Raila Odinga hapo jana alipinga vikali mradi wa bwawa la Itare unaoendelea katika msitu huo, akidai kuwa kaunti 8 zikiwemo Narok, Nyamira, Kisii, Bomet na Migori zitaathirika pakubwa kwa ukosefu wa maji.
Is that the project will shift water from Lake Victoria catchment to Lake Nakuru Basin.
Hata hivyo, akizindua mradi mwingine wa maji katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma, Waziri wa maji Eugene Wamalwa amemkashifu Odinga kwa kupinga miradi ya serikali yenye manufaa kwa wananchi, huku akidai kuwa Odinga alitenga zaidi ya shilingi milioni 100 kwa minajili ya mradi huo wa Itare alipokuwa waziri mkuu.
That will have grim impact on the economy of Narok that is built on the Masai Mara tourism activities.
In Nakuru, the population is growing. We have to see how to bring water to the people of Nakuru, and the only way we can get water is through this project.
Waziri huyo akisisitiza kuwa katu mradi huo hautakomeshwa licha ya malalamiko ya kinara wa upinzani na kuwa mradi huo utafaidi wakazi wa Nakuru.
That we will not be deterred, we will not be distracted, and we will not be intimidated by the political noise that we are hearing. We will go ahead full throttle to implement and complete all Vision 2030 projects.
Kwa hivyo Raila anapinga hii miradi zote na yeye ndiye apate pesa kutoka ng'ambo ikikuja kwa opposition. Hapo ndio shamba yao.
Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi naye hakuachwa nje kwenye mdahalo huo.
Na tuache kushinda huo ati hii imetokea hii. Mambo mengine ni kuharibu wananchi. Ati maji inaenda wapi? Ati even this is going.
Lakini hata wanasemaga hata chura ikiendelea kupiga kelele inakataza ng'ombe kukunywa maji kweli? Haiwezi kukataza. Sisi tutaendelea kukunywa maji na chura waendelee kupiga kelele.
And that dam, I can tell you, is tapping water from sources of rivers which are going into River Miriu and River Nyando, which is going to affect the riparian communities, which include the people of Nyanza.
Kikosi cha runinga ya Citizen kilipozuru mradi huo, wenyeji walilalamika kushutumu serikali kwa kukosa kuwafidia.
Hata tunaunga mkono Raila jinsi vile alisema jana hii mradi isimame, juu kwamba watu watateseka sana vile hawatakuwa na makao.
Tunaomba serikali ama Ruto akuje ona hii mambo. Kama hii Ruto hawezi kuja kuona hiyo mambo, yoyote ambaye anaweza saidia hii jamii tunakaribisha. Hata Raila akisikia bile bahali iko.
Kwa sasa ujenzi wa mradi huu utaendelea. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.